Kwanza mimi niseme tu kwamba zoezi hili ni zuri sana kwa sababu ndani yake tunakwenda kupima Watanzania wangapi wana kipato cha aina gani na nini serikali ifanye ili kuweza kuendeleza uchumi wa Watanzania. Lakini jambo la pili, tumejua kwamba Watanzania tuna umuhimu wa kujua idadi yetu kwamba tuko wangapi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana, maafisa wa sensa wanauliza maswali vizuri, wanakuuliza kwa ustaarabu, wanakuuliza kwa upendo na wanakushauri pia na wanakuelimisha. Lakini pia tukumbuke kwamba zoezi hili linafanyika mara moja tu kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo ni vyema tukatumia fursa hiyo kuweza kupeleka takwimu sahihi kwenye vyombo vyetu, kiwemo chombo chetu, kwa maana kwa makarani wetu, ili waweze kutuhesabu vizuri na kuweza kuchukua takwimu za uhakika zaidi. Kwanza niseme tu kwamba hata hivyo hali ya usalama tumeimarisha sana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Suala la usalama wote wako vizuri, na mimi ni imani yangu kwamba pamoja na hili swala la usalama ambalo liko vizuri, lakini wananchi tuendelee kutunza amani tulionayo kwenye mkoa wetu na tuendelee kujitoa kwa ajili ya kutoa takwimu za sensa. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya, tayari tumeshaweka mazingira mazuri kuanzia jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, jeshi la wananchi, kila kona tuko imara kabisa, hakuna changamoto zote zile za kiusalama. Kwenye dodoso wataalamu wetu wamepewa maelekezo mazuri sana. Kama mtu sio raia huwezi kuhesabiwa, kwa sababu yako maswali ambayo yamejikita zaidi kujua kama wewe ni raia wa Tanzania au la. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mtu ambaye sio raia hawezi kupata hiyo fursa ya kuhesabiwa. Lakini pia hata hivyo sisi tunahesabu kwenye kaya. Tukifika kwenye kaya ndio tunakuhesabu. Na kama ni hospitali unaambiwa details zako zimeachwa nyumbani, na hata kule hospitali pia tutakufuata. Lakini lazima tutajiridhisha kwamba kuna maswali fulani fulani hivi, ukiulizwa hayo maswali kwa vyovyote vile huwezi kuchomoka.